Hata hivyo, kabla ya kuamua kutekeleza mradi huu, ilibidi tukae chini na kutafakari kwa kina ni chanzo kipi hasa kinatufaa zaidi katika mazingira yetu ya sasa. Baada ya kutafakari kwa kina, hususan kwa kutumia vigezo vikubwa vine, yaani uhakika wa chanzo chenyewe, gharama za utekelezaji, yani investment cost, gharama za uzalishaji, yani cost of generation, pamoja na tija au manufaa yanayotarajiwa kupatikana, tulibaini kuwa mradi huu ndio unaifaa zaidi nchi yetu kwa sasa. Kwanza ni kwa sababu chanzo chake ni cha uhakika. Lakini pia mradi huu unatekelezwa kwa kutumia maji yanayotoka kwenye mtandao wa mito iliyopo kwenye maeneo yenye wastani mkubwa wa mvua. Gharama ya umeme wa maji ni ndogo kuliko vyanzo vingine. Uniti moja ya umeme inazalishwa kwa shilingi 36, wakati uniti moja ya umeme wa nyuklia inazalishwa kwa shilingi 65, na umeme wa jua uniti moja inazalishwa kwa shilingi 103.05, na umeme wa upepo uniti moja inazalishwa kwa shilingi 103.05, na umeme wa joto la ardhi ni shilingi 114.5. Umeme wa kutengenezwa kwa makaa ya mawe ni shilingi 118, na umeme unaotokana na gesi asilia ni shilingi 147. Umeme unaozalishwa kwa kutumia mafuta ni shilingi 446. Hivyo mtaona umeme wa kutumia hydroelectricity power kwa kutumia maji gharama yake ni shilingi 36 tu. Muhimu zaidi ni kwamba mradi huu utaleta manufaa mengine mengi kwa nchi yetu. Waziri wa Nishati Mheshimiwa Kalemani ametaja baadhi ya faida hizo, lakini faida nyingine ni kubwa ni kwamba mradi huu utatuzalishia umeme mwingi zaidi, yani megawatts 2115 ambazo ni nyingi zaidi kuliko umeme wote unaozalishwa hivi sasa nchini.